Kwanza, kitu cha kwanza si watu, ni specific wewe mwenyewe. Ukimpata mke wako na mchepuko, watu hawasaidii kitu, ni wewe mwenyewe umepata mke wako si mwaminifu, kwa hiyo ni wewe mwenyewe utadili naye. Kimimi siendelee naye wala kuna kitu yoyote nitafanya naye, hati kuleta vita ama kuagi, kuleta shida ama kutafuta watu tulete shida yote, hakuna. Na hakuna mtu ataingililia life yako, shanaelewa kitu kama hiyo. Kitu naweza msamehe, maybe niko safari, niko mbali na yeye yuko hapa, labda mtu akamzidi akili, maybe nimeoa mke akiwa mdogo na akapata mtu mzima maybe kifinance yuko juu, akajaribu kama kumteka akili yake, hiyo naweza understand, lakini mke ni grown up na mimi mwenyewe niko hapa hapa na nikampata yuko faithful katika ndoa, huyo si mke wa kuishi naye, wala hakuna kitu yoyote ile nitafanya kwa kuleta shida na yeye. Ni marriage inakatika from hapo na itaendelea mwanzo hapo.
Naona vibaya, naona vibaya. No, nifikiria yeye unapiga pale pale mkofi mbili hivyo. Na ule pia, ule mwanaume pia naona vibaya, naona vibaya. Pale pale demu nifikiri anapiga mkofi mbili, hata ule mwanaume unapigana pale pale namalizana. Naona vibaya, unapiga tu hivyo hivyo maneno hivyo tu, sishuke barasha yangu nyingine mpaka unapigana.
La kwanza kabisa nitaangalia aidha kilichomfanya aende kwenye huo mchipuko ama aende katika mpango wa kando, ni mimi si mtoshelezi kile anachotaka ama ni yeye tu ametoka. Ikiwa yeye ndo ametoka, itabidi tutaketi chini mimi na yeye, nitamueleza hapa umenikosea. Iwapo atakubali makosa yake, nitakuwa radhi kumsamehe. Iwapo hatakubali makosa yake, nitajaribu kwenda naye. Wajua, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika sima, kama wanavyosema Waswahili. Kuliko ndoa yangu ama kuliko ile mapenzi yangu ikatike, itabidi tujaribu kutafuta suluhisho. Iwapo hatutapata suluhisho, tutakwenda pia kwa wazazi ili tu nijaribu kumstiri. Unajua kuna ile binadamu anafanya kwa kuwa ikiwa mimi ndo mwenye makosa atarudia tena. Iwapo nimejua kosa langu ni hili, simpi kile anachotaka, itabidi niweze kujituma zaidi niweze kumstiri mke wangu.
No, the cheating is that is on the man's side. If he's cheating, he'll pay for it. Okay, if I'm cheating, I'll pay for it. So it is both. Best thing is to wait and watch till the next step.
So you're not going to confront him?
No, no, no. If he's cheating, he'll pay for it. Yeah, that is my view of saying that he will do it for his own deeds. Okay, not for my deeds. He'll do it on his deeds. That's it.
Hiyo hatua tunaweza kufuata kama ukaye muulize, nimekukosea wapi mimi ndio ukatoka nje, na uwezi kumpatia saa ile ile talaka. Musit muzungumze, what is your problem, where is my problem, where is my mistake, where is your mistake. And you have to take care of your husband when he comes from work. Whatever he wants you can do for him. And even husband have to take care of the wife. Wherever he is, he has to explain, I'm here, I'll come late or this. That is the big solution. And if he cheats, then it is, he can talk to the wife, or a wife has to ask him, where is my problem? And why should he cheat when the wife is okay with him?
Sasa leo tunakuja kwenye kipindi hichi cha Gumzo la Kitaa. Nasikia mwanzo pale Umbrella Show pale Al Shifaa TV inawaka moto, eh?
Al Shifaa TV is the talk of the town. It. Yaani hakuna venye watu wanaweza tuambia, si tuko juu.
Kwa mara ya kwanza tunakuletea kipindi kali Gumzo la Kitaa. Mimi wako Esther Nzuma.
Ukiwa nami Dalila Hamza.
Na hizi sura si za kwanza. Mimi niko pale Serebuka Show na mwenzangu.
Mimi niko The Umbrella Show, always nailing it to the point.
Sawa sawa mzungu, tumekubali. Niachie basi je story. Lakini leo jua si mambo yetu sisi wawili, ni kuhusu nini leo?
Gumzo Mtaani, ambao Gumzo Mtaani ni show ambayo itakuwa inakujia wewe mtazamaji kila siku ya Alhamisi kukuelezea kwamba tunatembelea kile kitaa chako kuhakikisha kwamba unatupa views zako kuhusiana na jambo linalowakera pale.
Kwa hatutakuwa wingi wa maneno kama leo tumeongelea mambo na ndoa, kama mtu amecheat pale mchipuko, tumepata hoja nyingi, hoja kali kali ama vipi?
Kabisa kabisa. Mwanzo, this is a show that People have been waiting for out there, na naona ni kwamba imetimia ndoto yao ile ya kutoazimia. Wengine walikuwa wanasema pale nje kwamba Dalila, tunatamani kusikia ukiongea Kiswahili. Basi hii ni fursa adhimu kabisa kujikita katika maeneo haya ya Old Town ikiwa na mwenzangu Esther Nzuma. Basi usikose kutegea kipindi hiki, na haya leo ni maoji. Hebu Esther, wewe ukimpata ana cheat unamfanyaje wewe?
Mimi namwacha, mimi yani simpi huo muda hata kunielezea. Maanake kama pale wewe umeniacha niko na kila kitu, unaniacha kwa kisa gani? Na kama ulikuwa unanifuata, kwa nini ulikuja tena uniumize? Mimi namwacha, mimi simpi muda, maanake akicheat mara ya kwanza, atacheat mara ya pili, atacheat mara ya tatu. Mimi siwezi bwana. Wewe tuambie utafanya nini?
Yani mimi nikimpata, yani nikikupata, Esther, nakukalisha chini na kueleza tu wazi kwamba umekosea hapa na pale kwa sababu wa mapenzi si kama vile Adam na Hawa. Haya yatakuwa ni yale ya zaidi ya vile. Siongezi chuku mtazamaji, basi usikose kutegea siku nyingine tena adhimu kama hii, ukiwa nami Dalila Hamza
na mimi wako kama kawaida Esther Nzuma. Tunashukuru kwa muda wako. Mwanzo tunashukuru watu wa Old Town, ingawaje wametupatia changamoto hapa na pale, lakini tunashukuru kwa muda wao, wametuelezea mambo hapa na pale. Natumai pia mtazamaji mahali pale utaweza kuelimika kwa mambo yale tuliyowaletea siku ya leo. Shukran sana.